Karibu mpenzi mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Jumatano, juma la 4 la Kwaresma, na tutasoma Injili ya Yohane sura ya 5 aya 17 mpaka ya 30. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 5 aya 17 mpaka ya 30. Yesu aliwajibu Wayahudi, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote atendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amemtuma mwana, kama vile amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye atampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Nawakaribisha ndugu zangu katika tafakari ya leo, ambapo nimesema ni juma la 4 la Kwaresma. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, kipindi cha Kwaresma kinazidi kwenda, kipindi maalum cha kujitakatifuza. Ujumbe mkuu wa leo ni ufunuo wa kazi za kimungu. Kazi za kimungu zinafunuliwa. Katekisimu inatuambia Mungu amejifunua kwetu kwa njia kuu tano. Kwanza, kwa ulimwengu alioumba. Mbili, kwa dhamiri ya kila mmoja. Tatu, kwa maandiko matakatifu. Nne, kwa mapokeo matakatifu. Na tano, kwa njia ya Yesu Kristo, Mungu mtu aliyeshuka ili sisi tupate uokovu. Baada ya kumponya mgonjwa siku ya Sabato, Injili ya jana, Yesu alimwita Mungu baba yake, akasema, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi hizo. Luka 5:17. Wayahudi wakazidi kutaka kumuua kwa kuwa alimwita Mungu baba yake na kuivunja Sabato. Kwa hiyo kwanza amevunja Sabato kwa sababu amemponya mtu na akamwambia jitwike godoro lako uende, lakini pili amejiita yeye ni mwana wa Mungu na kwamba Mungu ndiye baba yake. Na Wayahudi hawaamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Mashtaka msingi waliomshtaki Yesu auawe kwa Pilato pale juu msalabani ni hayo, kwamba yeye ni pamoja na hili la kwamba yeye alijifanya ni mwana wa Mungu wakati ni mtu tu, ni binadamu tu. Yesu Kristo ni Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ni Mungu halisi sawa na Baba. Yesu anajifunua kuwa yeye ni Mungu na anayemwamini ataokoka. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, uumbaji, mwandishi anasema, mwanzoni Mungu aliziumba mbingu na nchi, tena nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho wa Mungu akatua juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe mwanga, kukawa mwanga. Mwanzo 1:1-3.
Hapa tunaona Mungu anaumba kwa kutumia neno. Yule stadi wa kazi ambaye kadiri ya mwinjili Yohane, huyo neno ndiye Yesu Kristo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, alikuwako kwa Mungu na alikuwa Mungu. Na huyu neno ndiyo Yesu Kristo aliyekuja akiwa stadi wa kazi, aliyekuja kuumba upya, aliyekuja kututakatifuza, kutupatanisha sisi na Mwenyezi Mungu. Ndipo anapojitambulisha kwa Wayahudi kwamba anazifanya hizo kazi na yeye ni mwana wa Mungu, na ndio anachowaambia Wayahudi ni kitu halisi. Yesu Kristo amekuja kuviumba upya vyote vilivyoharibika kwa sababu ya dhambi. Yesu leo anatusisitiza, tukimpenda yeye tutakuwa tumempenda Mungu Baba, yaani yule aliyemtuma. Kumpenda Kristo ni kuzipenda kazi za wokovu. Kazi za wokovu ni pamoja na kusali, pamoja na kufunga, kutoa sadaka, kufanya matendo mema ambayo tulisisitizwa siku ya Jumatano ya Majivu. Rarueni mioyo na sio mavazi yenu. Kwa hiyo ni kipindi maalum cha kutubu, cha kuungama dhambi, cha kujitakatifuza, cha kujishtaki kwa Mwenyezi Mungu na kusema sisi ni wakosefu, sisi ni wadhambi. Na kwa namna hiyo tutaenda kwa Baba yetu na tutamwambia Baba, tumekosa juu yako, juu ya mbingu na mbele yako, hatustahili kuwa watoto wako. Na Baba atatustahilisha kuwa wana tena na kutuvika yale mavazi yaliyo bora kama tulivyosikia katika Dominika ya jana. Ujumbe wa Kwaresma unatutaka tupatanishwe na Mungu. Hii ndio kazi ya Mungu Kristo aliyokuja kuifanya duniani. Tunawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mpatanishwe na Mungu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya 5 aya 20. Upatanisho ndio jambo kubwa Kristo aliyolifanya. Alizaliwa ili atupatanishe kwa damu yake msalabani. Na hivyo sisi tumekombolewa kwa damu ya thamani ya mwana wake, mwana wa Mungu, mpaka tone la mwisho alipoangikwa msalabani. Kwa hiyo Mungu anayetupenda namna hiyo aliamua kutoa uhai wake kwa ajili ya sisi rafiki zake, ili aweze kutufanya sisi tuendane na Mwenyezi Mungu. Upatanisho kwa damu ya Kristo ndio kazi kuu ya Yesu Kristo aliyekuja kutuokoa sisi hapa duniani. Yesu Kristo ndiye ufufuo na uzima, ni neno lenye uzima wa milele, na yeye anasema anayemwamini atafufuliwa siku ya mwisho. Huyo atazifanya kazi za kimungu, huyo ambaye ana upatanisho, huyo ambaye anamwamini Kristo, huyo ambaye anazitambua kazi za Mungu, kazi za Kristo ambazo zinaendana nazo. Kwa hiyo leo niwaalike ndugu zangu, tuzifanye kazi za Mungu, kazi za upendo, kazi za wema, kazi ambazo zinaendana na kumtangaza Mungu ulimwenguni, na hatimaye asubuhi ya leo, siku hii ya leo, ujaliwe neema na baraka tele. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.